Wote hapa watu wanaogopa, hasa wanaogopa hao askari na mitutu. Ni kitu ambacho hatujakizoea sisi. Huku tunaishi tuna amani, hatuna ugomvi na mtu. Sasa kutujia na mitutu hii utafikiri tuko Hoja ni kwamba kwanza watu hawataki, afu pili mimi nilishakataa nikasema eneo langu mimi liko kwenye uwekezaji, nataka huyo mwekezaji aje nimuone, niongee naye.
Mama anaenda kwenye hoja.
Sheria ya ardhi inasema hivi kwamba uhakiki huu ni K3: kupanga, kupima na kumilikisha. Na miliki anayekutwa sehemu husika atapata 65% ya eneo husika na serikali itachukua 35%.
Hiyo sheria gani mama? Naomba unisomee naondoka.
KK 3
Ya wapi hiyo sheria?
ya Wizara ya Ardhi.
Hebu tuoneshe hiyo sheria.
Sasa mimi siwezi nikakuonyesha, mimi wataalamu ndio walionifafanulia hivyo.
Sasa hakuna sheria hiyo tunakwambia.
Sasa mheshimiwa, sisi mi binafsi kwanza eneo langu mi naomba tu kama ni swala la serikali nilipe, lakini swala la kusema kwamba naondolewa umri huu mi naenda wapi? Kwa sababu pale nimewekeza miaka mingi na nguvu zangu zote nimetumia pale. Sasa hizi mi sina nguvu, naenda wapi? Alafu tutaendelea kufuatilia hizo sheria kwa sababu hapa sio mwisho. Alafu vitu vinajicontradict. Kikao cha ajenda ya kwanza haiwi ajenda ya pili, ya pili haiwi ya tatu, kila siku ajenda mpya. Sasa tushike zipi? Kingine nilishaongea kwenye vikao vya awali kwamba wakazi wa Kiegea B wengi hali zao sio hali na hadhi ambazo zinaendana na huo mpango, kwa sababu mtu anakaa nyumba ya miti, unamwambia umpimie, alipe percentage, achore ramani ipitishwe na madiwani ailipie, alipe kibali cha ujenzi, maisha yake duni. Hivi katika haya mambo maafisa ustawi wa jamii mliwahusisha?
Mama, hii ni manispaa ya Morogoro, sio Morogoro vijijini.
Kwa hiyo naelewa mheshimiwa.
Umeelewa vizuri eh? Tunapotakiwa kukaa kwenye manispaa zetu ama majiji, maeneo haya lazima yapimwe, hata kama mradi huu usingekuwepo. Kuna sheria za kuishi vijijini na kuna sheria za kuishi mijini. Kwa hiyo msione kwa sababu maeneo haya hayajaendelezwa muda mrefu mkajua hapa mko vijijini. Hii ni manispaa ya Morogoro, na ndio maana nyinyi mna serikali ya mtaa, sio serikali ya kijiji.
Sasa mi niulize, hii ni squatter au viwanja vilivyopimwa?
Ndio tunataka kupima.
Tayari watu washajenga, mwingine kageuka kule, mwingine kageuka kule, ni squatter kama Kichangani. Miradi kama hii tulishaiona. Mfano enzi ya Mwalimu mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amsamehe, yuko mbele ya haki, ulianzishwa mradi wa viwanda Kipawa, kutoka nani pale Kamata pande zote mbili mpaka Kipawa, karibu na Kipawa. Watu walihamishwa, walifidiwa. Mtu alitoka nyumba ya miti akaenda akajenga nyumba ya tofali na akawa na maisha tofauti. Lakini huu mradi mbona naona mradi ukandamizi kwa mtu wa hali ya chini? Serikali inatusaidia, inatukandamiza. Ni sawa na mtu anaumwa kidogo unamuongezea ugonjwa kwa kumnyima dawa, na hii ndio inayoleta changamoto za migogoro mingi. Watu wamenyamaza, sio kwamba
Mama, usiwasemee watu, zungumza wewe, umepata nafasi.
basi mi eneo langu sitaki, eneo langu sitaki, eneo langu sitaki.
Sawa.
Kikao cha awamu ya mwisho, bei hiyo hiyo ya 1,200,000 wananchi tuliikataa. Tukasema mtu ametoka huko amekimbia kwenye mafuriko na nini, amekuja kununua eneo lake huku, halafu namlipa 1,200,000, shamba ameshaliendeleza. Haitoshi kubeba familia yake na kwenda sehemu nyingine kwenda kutafuta ardhi. Mkaomba kwamba basi mwende mkatafakari, angalau mtuletee jibu jingine. Lakini sisi wananchi tulikuwa tunapenda kwamba katika upande wa uwekezaji angalau tulipe kwa siku ya mita shilingi 3,500, tuko tayari kutoa ardhi, sio 1,100,000.
Mmeongea ya kwamba mwenye ekari moja atapewa 1,200,000. Sasa kwenye maendelezo hatujajua bei hiyo ya kwanza. Sasa basi, ya pili ukaongea kwamba watu ambao wanataka kuendelea kukaa makazi mmetenga viwanja 400, ekari 400. Sasa hizo ekari 400 watu ambao tuko kwenye makazi ndio tunazo hizo ekari 400. Mimi nina ekari zangu mbili.
Zinatosha familia yangu, kwa sababu mimi ni mjane na ni yatima, zinatosha familia yangu. Sasa unapokuja kupima ukatoa viwanja ukawapa wengine, mimi nitabakia na nini? Hiyo moja. Pili, utaratibu unaojua mimi ni kwamba unaponipimia kuweka mipango miji, nalipia vile viwanja. Endapo nimeshindwa kulipa, ndo mtatoa kiwanja hata kimoja cha gharama zenu. Sasa unaponinyang'anya vile viwanja, wale watoto mimi nitawafanyaje? Alafu 1,200,000 unayonipa haina mahali pa kunipeleka. Ndio maana watu tunakuwa na migogoro ya kukataa. Hilo la kwanza. Na gharama mnayotoa ndio naleta utata. Watu 60% hawajui ni kiasi gani ambacho watakuwa wanalipa na viwanda. Sasa ile ya kuhamishwa bila mpango kamili, ndio maana kunakuwa na mgogoro, mkuu wa wilaya, wa kuachilia hii ardhi, mambo yakaendelea. Mngekuwa mmefanya utaratibu kama ninavyojua kwamba kuhamishwa mtu anapewa hela ya kutosha, anahama pale alipo, anaenda anaanza maisha pengine, ingekuwa imeshaisha zamani. Lakini 1,200,000 watu ndio maana wanakataa. Hata mimi mwenyewe siko tayari kwa 1,200,000.
Tungependa pia utambue na sisi pia wananchi wa Kiegea ni wawekezaji. Kama ni wawekezaji, maanake tumewekeza kwenye ardhi. Pesa yetu ndipo ilipo, na tunategemea, tunaishi kutokana na hapo. Hata kama ina square mita 200, naweza nikafuga kuku hapo kwenye square mita 200 ambao kanilizalisha milioni na fedha. Sasa tunapata shida kidogo kwa sheria zetu. Ndio maana kwanza tulipenda angewepo mbunge angetupelekea mswada huu bungeni, kwa sababu sisi na Watanzania hatuna mahali pengine pa kwenda. Huu mchezo wa kuhamahama, tutahama mpaka wapi? Ni wapi ambako hapatapimwa? Sababu Tanzania yote itapimwa. Sisi tutakwenda wapi? Tutaishije? Na nikusihi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi walioko hapa mbele yako, kwanza moja wako frustrated, yani kana kwamba wako na pressure, hawana uhakika wa maisha ya kesho. Leo hii umesema kwamba kwenye maeneo ya ambayo itakuwa ya huduma mbalimbali yatalipwa hekali moja kwa shilingi 1,200,000. Swali la msingi la kujiuliza, je, 1,200,000 ndani ya manispaa anaweza kuja ardhi akapata kiwanja? Na kama hapati, inakuwaje sasa serikali hiyo hiyo ambao anaishi ndani yake, ambao naye pia ni mlipa kodi, ambaye analipa kodi kwa Tanzania, ambao kupitia kodi hiyo watumishi mbalimbali wanaajiliwa. Sasa inakuwaje sasa kwa 1,200,000 anapewa huyu, alafu baadaye inakuja kuuza kwa kiasi cha juu zaidi ambacho mwananchi wa kawaida huku chini ameshaumia. Sasa tunasaidia Watanzania au tunawaumiza Watanzania?